Inafaa iende, kuna path yenye mna designate, mnasema itapita hapa, possible fall areas ni hizi na hizi na hizi.
Kwa projected orbit yake.
Okay.
Sasa ukiona imekuja hapa, inamaanisha conditions zili change na rocket ilikuwa juu.
So this one is a rocket.
This is a, we call it a debris. A debris, part of a rocket that it is a part of a rocket ring. Normally a rocket iko na stages. So as it burns, zinashuka.
Ni kama, yeah, zingine zinawachwa.
Okay.
So ikishuka,
Oh, so vile tunaonanga kitu imepita Masai.
yes, zina separate zikikuja.
Ah.
Yeah. Because by design it should be ikifika huko juu, ikikuja hivi inafaa iburn within the air. Lakini ukipata ilikuwa imekuwa hivi inamaanisha haiko imefika hiyo height yenye inafaa ikuwe. Yeah.
So hii, as you trying to explain, ili being a part of the robot, rocket, vile ilienda juu, there are stages ile inafaa kudisembark.
Yeah. A rocket. Yes. They separate. Yes. So you normally you burn fuel, you drop it down.
Yes.
It gets light as it goes until inafika in space.
Yes.
So but this one ni first stage, so zinaexpectiwa zianguke over the ocean, not over the land.
Over the ocean.
So ukipata imefanyika hivi ni mistake.
Mistake.
Yes.
It is like an accident.
Yes, this is like an accident.
Okay.
So what we'll do is we'll write formally. At least umepata kapart kamoja. This one. Hii itatupea part number tujue ni rocket gani.
Okay.
Through UN, kuna board ya UN inaitwa UNOSA.
Mm.
We will notify them of this part number. Na kwa register, kuna register hivi vitu zote. So tutaangalia tujue ni rocket gani.
Okay.
Na then from there we can initiate the processes.
Okay.
Thank God haijaumiza mtu na kurecover tu watakujia ni part yao. They will come and yeah.
Oh, watakujia eh?
The country itself will reach out through the diplomatic corps. They will come and collect their
From this end ama you are
no, we will carry this and go with it from our lab. Watakujia mzigo yao shipiwe. Uzuri haijaumiza mtu.
Na
Ni kitu kama kilo ngapi?
Eh?
sasa in case.
Yes.